Halo.
Hey, alo mpenzi.
Hey baby, mambo?
Fresh, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Ah, mimi si jambo kidogo, naendelea vizuri.
Naambia kipenzi changu.
Uko wapi?
Niko nyumbani tu nimetulia.
Leo umetulia jamani mpenzi wangu. Sasa mimi nipo kazini hivi nikaa nimekaa sasa nimechoka na kazi nikasema nikupigie maana nimekumisi mpenzi wangu.
Naambia mimi mwenyewe nimekumisi. Sema tu nilikuwa busy busy hapa nikasema nitakutafuta ila wewe umeniwahi.
Ah, yani kazi ziku zinachosha sana kazini.
Pole.
Ah, asante, yani nimechoka kweli yani.
Pole.
Ehe, leo nikirudi utanipikia nini mpenzi wangu?
Abe,
Leo nikirudi utanipikia nini?
takupikia pilau na ndizi za kurosti. Najua unapendaga.
Napenda sana kwa sababu afu nitaka tu nikwambie kidogo tu kwamba leo nimetokea kuvimisi hivyo vyakula vyako hivyo, alafu pia pembeni unaekaga na maziwa.
Umemisi?
Nimemisi mpenzi wangu. Ehe, ni unataka nikuletee zawadi gani kutoka kazini?
Ah, mi niletee tu zawadi yoyote ambayo utaona inanifaa mpenzi wako, kipenzi chako. Siwezi nikakwambia niletee kitu fulani, hapana.
Yaani jambo ambalo nalokupendea ndio hilo mpenzi wangu, kwa sababu hata uchaguaji. Yaani sasa najiona nimepata mwanamke wa thamani sana sana sana, kwa sababu kwanza unipi gharama kubwa kama hivyo, ni unasema eti mimi nitavona ise.
Basi sawa, hamna shida, mimi nikirudi nitakuletea zawadi.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, leo nimekuja kupiga story na vijana kama mnavyowaona hawa bwana ni mapacha wa TikTok. Muda mwingi wanafanya content zao huko na imani mnawafahamu na huwa mnatoa comment kwa baadhi ya clip ambazo huwa mnaziona. Sasa leo nikaona niwalete kwenu hapa kwenye channel ya PTV Tanzania kwa sababu niliona juzi kati hapa walimchanganya mpaka mama yao wakawa wanashindwa kutambua nani Kulwa na nani Doto, au sio bwana? Nikaona nizungumze nao hapa. Oi, kama kawaida.
Kama kawa, tunaendelea vizuri.
Naendeleaje? Oi, naendeleaje?
Oi. Ah, tunaendelea vizuri.
Naona mapacha.
Ya mapacha wa TikTok. Malizia mapacha wa TikTok.
Wa TikTok, yeah.
Yeah.
Ukisema tu mapacha bila kuweka TikTok, utakuwa umeharibu.
Wewe
Lazima uweke TikTok, mapacha wa TikTok.
Maana ukizungumzia mapacha wa TikTok hiyo ni brand kubwa. Kwa hiyo kama ni brand basi tunamalizia na TikTok. Yeah.
Imekuwaje mkajiita mapacha wa TikTok eh? Nini?
Tumejiita mapacha wa TikTok kutokana kwanza na uspecial wetu. Umeona, kwa sababu ukiingia TikTok kuna mapacha wengi sana na kila mapacha wanafanya content zao, lakini tukajiita mapacha wa TikTok ili ukizungumzia TikTok unamzungumzia Frank na Fred. Kuna kitu kimoja ambacho hata mama yetu alituambia kwamba hivi unapomwangalia pacha mwenzako wewe katika sura yake unamuona nani? Yaani nikigeuka hivi nikimwangalia mwenzangu namuona nani? Maanake namuona pacha mwenzangu. Ukimwangalia mnaonekana mnafanana. Sasa kama mnavyofanana basi na upendo wenu uwe hivyo hivyo.
Wewe mama aliwaambia hivyo.
Ya, alituambia hicho kitu. Kwa hiyo sasa hicho kitu na sisi kikatu influence ya kufanya hii content creator kwamba tuangalie namna gani ya kukutana na mapacha wengine ambao hawapendani, sababu kuna wengine hadi mapacha ni watu wazima, wengine ni watu wazima, watu wakubwa wameenda age lakini hawapendani.
Hawapendani.
Lakini kupitia content zetu au clips zetu, ule upendo wanaouona inakuwa wao sasa tunawajenga.
Labda unahisi kwa nini mama yenu aliwaambia mpendane nyinyi?
Mi nachohisi kwa sababu wanajua kabisa mapacha wengi wasipopendana hawaitwi tena mapacha, bali inabadilika neno kuwa mapacha, wanakuwa maadui. Ya, kwa hiyo sasa ili muweze kuwa mapacha lazima mpendane, kwa sababu wakati mwingine labda tu nikupe kikanuni kimoja hapo, nikupe kisi au nikupe secret, yani siri moja wapo. Ukiona mapacha wanavaa sare, unajua wanapendana. Wanapendana kabisa kabisa. Lakini ukiona mapacha havai sare, hawapendani, kwa sababu Akimwambia mwenzake bwana tuvae shati kama ile, ah bwana mimi nivae, hawezi wakapendana.
Sisi wenyewe tukienda kumsalimia mama, yani ukifika pale kwa mama akiona hamjavaa sare,
Anajua swali la kwanza atauliza, hivi nyinyi mmegombana au? Yaani sio kawaida yenu. Yaani kwa sababu anaamini kabisa mapacha mkiwa na upendo mambo yenu ndio yanaenda, mnakuwa mnafanikiwa.
Kwa hiyo mkiingia pale tofauti, mama lazima aulize, kuna jambo hapa limejificha.
Najua hapa kuna jambo hapa liko sawa.
Halijakaa sawa.
Na hususan sana sana atamfuata Doto. Kwa lazima sasa mkijua hapa mnaenda kumuona mama, yani uitafute sare. Yaani kama huyu singlendi singlendi, kama huyu sawa huyu sawa, kama kunyoa wote ni sawa. Kwa sababu ujue hadi unazaliwa mapacha hivi, ujue kwa upande wa mwanamke huwa anapitia changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Ndio maana hata sisi huwa tukigombanaga, huwaga pia mama anasema nimepata shida sana kuwazaa nyie. Kwa hiyo mnapokuwa mnagombana, mimi kidogo mnakuwa yani mnaniondolea ile hamasa ya kuona watoto wangu vipi hawa. Kwa sababu asilimia sana wanawake wanapata changamoto sana. Hata sisi wenyewe tulivyokuwa tumezaliwa, mama alipata shida sana kututoa, yani atoke mmoja then afu atoke mwingine, kwa sababu tulipishana lisali moja.
Lisali moja, ya.
Kwa akatoka mmoja, baada ya kutoka mmoja sasa katika kutafuta sina ule uchungu wa kutoka, sijue akatoka na mwingine, kwa lazima apitie maumivu.
Kwa hiyo mama aliwasimulia kwamba alizaliwa moja.
Nilianza mimi maana hawa kina Doto hawapendagi kujibu, wanapenda kusema sisi wote wakubwa. Nilianza mimi ndo kaka. Kwa hiyo baada ya mimi kuliona jua sasa ndo huyu sasa mimi nikaliona dunia na nini vilivyomo, lisali moja lilivyopita ndo akaja huyu.
Lakini naweza nikamkosoa hapa Kulwa kwa sababu unajua wanasayansi wanasema kwamba siku zote linaanzaga yai la Doto linakuwa linarutubishwa. Kwa hiyo likirutubishwa linakuwa linawekwa pembeni. Sasa likija la Kulwa likisharutubishwa linatoka moja kwa moja. Kwa hiyo sasa huyu akatoka moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sisi wa Bongo tunasema kwamba aliyeona jua ndo wa kwanza. Lakini ukifuatilia
Mimi sasa nikakubaliana na hapo. Sasa hii tutaita kwamba hii ni vita ya tatu ya dunia kwa kweli. Yaani tena hii ni third world war. Yaani tutaiita hivyo vita ya tatu ya dunia kwa sababu wakina Doto wanatakiwa wajue kwamba sisi wakina Kulwa ndo first born, afu ndo second born. Ya iko hivyo.
Lakini ukifuatilia kina Doto sisi katika kisayansi yani ndio wakubwa tuloanza. Yaani tuloanza then nikaona sasa hapa ngoja nimpatie nafasi Kulwa. Kulwa naye ndo akatoka. Yeah.
Baba anasemaje anapoona mnapendana hivi?
Baba yeye hana shida, anafurahi sana. Anafurahi sana. Yaani wakati mwingine baba anaweza hata akawa na stress zake, akituona tu jinsi tunavyopendana, stress zinaisha. Anakuwa na furaha.
Lakini ukiachana na stress, yaani baba akituona anatuchanganya. Yaani ni mwendo wa kuchanganya. Sasa nakumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa, unajua kina Doto si kidogo tunakuwaga wakorofi wakorofi. Ya, lakini sasa hivi nimeokoka.
Okay, sasa hivi unampenda Yesu.
Nampenda Yesu. Ujue kuna kipindi unakuta mimi Doto nakuwa nafanya kosa. Sasa nikifanya kosa, sasa najiangalia sasa, ili kosa nimelifanya sasa, lakini hapa baba sasa hapa. Kwa hiyo ninachokuwa nakifanya sasa nakuwa namsukumizia Kulwa. Yaani Kulwa anajifanya kama sijui chochote. Kwa hiyo Kulwa
Na akinisingizia mimi Kulwa unakuta sometimes nakuja kunapigwa wote. Ile siku sasa kuna siku nilikuja kupigwa mimi sana shangaa mbona baba ananipiga? Ili kosa mimi sijafanya, kwa nini ananipiga hivi? Wewe ndio umefanya ile kosa. Alafu kanga kumbe Doto, yani nikiona mimi napigwa mambo kosa sijalifanya, najua Doto kashaharibu.
Lakini sio hicho tu. Mimi nakumbuka ujue sisi hata katika maisha ya kusoma, sisi tulisoma wote shule ya msingi, chekechea tulisoma wote sababu sisi ni tumetokea Pwani, mkoa wa Pwani, lakini tumesomea pale pale wilaya ya Kisarawe. Sasa Shule ya msingi katika mwalimu wetu mkuu ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Chande.
Shule ya msingi.
Sasa katika ile shule sisi kwa sababu tulikuwa tunafanana sana. Yaani inafika kipindi unakuta huyu labda hajaja na ufagio, anakuja kupigwa mimi. Anakuja kupigwa mimi. Unakuta huyu labda kafanya kosa darasani. Yaani walimu walikuwa wanatuchanganya. Yaani wanatuchanganya sana, wanatuchanganya sana. Sasa ikafikia kipindi hadi tukaenda sekondari. Ila sekondari kwa sababu matokeo yalikuwa ni wilayani pale tukatenganishwa.
Mimi nikaenda na shule ya Chanzige sekondari, huyu akaenda shule ya Kimani, ambapo Kimani sasa hivi ni advance. Ila baadaye sasa tulivyofaulu form 4 tukakutana wote Kimani. Sasa huko Kimani sasa wakati tumeenda Kimani mimi nikawa ni head prefect. Nilikuwa ndo kaka mkuu, lakini huyu mwenzangu akawa ndo kiranja wa nidhamu. Sasa hapo yani ilikuwa ni mwendo wa kuchanganya walimu kiasi kwamba hadi walimu wakapropose tukawa tunatumia beji hapa. Zinaonyesha kabisa hapa kwamba jina langu na jina langu pamoja na cheo changu na yeye jina lake na cheo changu ili waweze kututofautisha.
Lakini kabla hapo maana naona Kulwa, unajua Kulwa na maneno mengi sana.
Naona ameruka kidogo, yani ametoka kwenye maisha ya sekondari ameenda advance. Nakumbuka tukio moja la sekondari, kuna kipindi kimoja mimi tulikuwa nasoma shule za day hizi za government. Na namshukuru Mungu katika aso zetu za kupambana, tulipambana sana sana, tulikuwa tunafaulu sana. Hata ukifuatilia status ya Kisarawe wenyewe wanasema kweli hao mapacha walikuwa wanapambana sana. Sasa ilifika kipindi unakuta mimi nakutana na walimu wa shule ya Chanzige sekondari. Kwa hiyo sasa nakutana nao, sasa mimi siwajui. Kwa hiyo nikipita pale unakuta nampita mwalimu, sijui kama ni mwalimu. Sasa huyu sasa anafika kesho darasani anaanza kuambiwa, Frank, kwa nini sasa hivi unakuwa una nidhamu? Yaani tukipita naye mtaani utusalimii. Yaani kwa nini unakuwa nayo tabia? Umeanza lini?
Na hiyo ilitokea ni kwa sababu mimi nilikuwa kwa sababu sekondari sisi tulikuwa tunasoma shule tofauti, afu ni pale pale wilayani. Kwa hiyo inakuta huyu akipita kutana na walimu wake, mimi na sisi wajui, mimi nanyamazia tu kimya. Huyu akipita sasa wanakuja kutushtakia. Kwa hiyo kesi zikaa nyingi, hawa hawana adabu. Sasa kilichofanyika, nikamchukua pacha yangu na yeye tukaenda kutambulishana. Yaani yeye akanipeleka shuleni kwake, akawatambulisha walimu, alafu pia na mimi hapa kila mtu tukatambulishana, in short, walimu wakatufahamu.
Okay. Ili
Ili mambo yaende vizuri.
Lakini kuna tukio moja nakumbuka. Yaani unajua wakati mwingine si mapacha tunapendaga kusaidianaga, lakini wakati mwingine tunajiingiza kwenye matatizo. Nakumbuka ilikuwa ni advance. Ile advance ile pacha alikuwa anaumwa kwa sababu tulikuwa tunakaa bweni moja. Alikuwa anaumwa malaria, alikuwa anaoma. Sasa mitihani ilikuwa imegaiwa pale. Sio kwamba alifeli, lakini katika ule ufaulu mwalimu hakuupenda. Ila mimi nilikuwa nimefaulu, nimejitahidi. Sasa pacha hapa Doto nakumbuka. Madamu akamuita, "Njoo hapa, kwa nini umefeli?" Madamu akasema hapa nakupiga bakora 5. Sasa mimi nikasema hapana. Naona ndugu yangu kabisa anaumwa kabisa na kameza dawa asubuhi. Anaenda, mimi nikamfuata, nikamwambia madam, nakuomba please. Pachangu anaumwa naoma. Akatokea hivyo hivyo akiwa na homa yake, nimfundishe ile akisikia uchungu ajitahidi afaulu kama wewe. Nikamwambia madam anaumwa. Madamu akaa nini? Nikasema basi madam isiwe kesi. Bakora zake napigwa mimi na nazichukua mimi. Madam akasema kwa nini unachukua kwa niaba yake? Kwa niaba. Nikamwambia basi kwa niaba mna shida. Kweli bwana. Madamu akanipiga zile bakora 5. Nakumbuka kwa pale mbele nilijifanya mimi nunda, ila nilienda kulia chooni kwa kweli.
Baadaye nafika naenda chooni namkuta bwana kaka hapa analia, analia. Mdogo wangu, siku nyingine jikaze. Nikasema sasa kaka yote ya nini? Ila ni kwa sababu ya kuwa mapacha. Lakini kitu kingine kuwa mapacha inatusaidia sana katika fursa mbalimbali, kwa sababu sisi tulivyokuwa advance kutokana na upacha wetu tukafanya UMC. Yaani shuleni sisi ndio ndo MC. Na katika kazi yetu ya UMC tulikuwa tunatumia MC Mr. Someone.
Mimi nilikuwa naitwa MC Somebody. Oh, someone somebody.
Kwa bwana, ukienda kwenye sherehe yote ukatukuta tupo pale ma MC, lazima sherehe iwe nzuri ya moto moto. Kwa sababu hata mwenyewe ndugu mtazamaji unaotutazama hapa unaona kabisa kweli kuna kitu anacho. Na pia niweze nikawaambia kwamba yamkini ukawa hata pia na sherehe yako ambao unahitaji labda maybe ni harusi au ni birthday, let's say ni conference, stand up comedy, chochote ambacho unataka tufanye, mimi napata.
Lakini sio hivyo tu. Yaani sisi hata zile kwa mfano wanafunzi kuna shule mbalimbali, kuna zile senti senti zile shule za government, kuna zile mahafali za shule za form 4, si form 2, kuna matukio ya shule, lakini kuna zile nini zile wanasema ni zile nani government nini
zile angels kwa mfano zinahusika na masuala ya motivation, labda let's say kuna kitu wanataka wakipromote, wakiongea. Basi sisi tumesoma hadi chuo, sisi tumepiga hadi chuo, tumepiga hadi tumepiga hadi chuo. Kwa hiyo usihofie ukasema da sasa wale kwenye Kiingereza itakuwaje? Hapana, tuko vizuri. Kwa hiyo ukitupatia chance, sisi tunaua kweli. Yaani sisi tunaua
kweli. Yaani kwanza sisi tunavyotoa sisi ni vichekesho. Yaani kwa jinsi tunavyoonekana, unajua sisi ni kama viumbe. Yaani nikisema viumbe ni kwa sababu yani mapacha wakipita sehemu lazima watu washangae. Kwa hiyo ni viumbe kwa sababu ni kwanza ni vivutio vya utalii.
Kwa sababu kuna sehemu tukapita tukashangaa watu wanaanza kucheki, wanasema cheki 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 cheki.
yani
Sasa tukajiuliza sisi ni simba au swala?
Yaani unakuwa kama ni utalii sasa, watu wanaanza kuwashangaa sasa. Hadi unaanza kujiuliza, mimi mbona watu wananishangaa sana?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.